Mpendwa Rais Rahimu ametuletea zaidi ya bilioni 18 kwa ajili ya maendeleo ya wanakiteto wote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza, na mimi kama mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kiteto nina kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru kwa namna anavyoweza kupambana kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tuliyoiahidi mwaka 2020 2025, na sasa tunaona anaendelea kuitekeleza. Ndugu zangu, mimi naomba nitumie fursa hii kumpongeza tena. Tumeona ametupa mradi wa lami kutoka Nako kuja Kiteto kwenda Arusha. Tuna kila sababu ya kumshukuru huyu mama. Lakini tuna mradi wa barabara ya lami kutoka mkoa wa Tanga kuja Kiteto kwenda mkoa wa Dodoma kwa upande wa Kondoa na kwenda kuunganisha mkoa wa Singida. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza, lakini pia tumpongeze zaidi pia mheshimiwa mbunge kwa namna anavyopambana na kuhakikisha hii barabara ianze kujengwa kabla ya mwaka 2025. Ndugu zangu, kuna changamoto ya umeme ambayo mmeisema. Mimi naombeni niichukue, niende nikaonane na meneja wa TANESCO atueleze mikakati iliyokuwepo na tuone namna gani ya kuhakikisha wananchi hawa wananufaika na miradi hii ya umeme. Kwa hiyo naomba nilichukue na tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini niongelee swala la maeneo mapya ya kiutawala. Mimi nikiri wilaya hii ya Kiteto na kilomita za mraba 16.6. Ni wilaya kubwa kuliko nchi ya Qatar. Nadhani kama mtakuwa mlikuwa mnafuatilia mashindano ya kombe la dunia, Qatar ni nchi kubwa ambayo imeenda kuhozi yale mashindano ya kombe la dunia. Sisi Kiteto tuna kilomita za mraba 16,000.6, kwamba ni kubwa kuliko nchi ya Qatar. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni wilaya ambayo ina mahitaji makubwa sana kuongezewa maeneo mapya ya kiutawala. Lakini kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa alituambia kwa kipindi hichi hata ruhusu kuwepo na maeneo mapya ya kiutawala. Kwanza tutabakia na maeneo haya ya kiutawala tuliokuwa nayo. Lakini niwaombeni ndugu zangu, mkurugenzi alitoa barua ya kutoa maelekezo kwa kila kata, vitongoji, vijiji, kama kuna watu wanahitaji kuongezewa maeneo mapya ya kiutawala watoe mapendekezo ili yawe tayari. Pale itakapotokea rais ameruhusu kuwepo na maeneo mapya ya kiutawala, basi badala ya kurudi na kuanza kujadiliana upya, tuwe sisi tumeshajiandaa mapema. Naombeni mtumie fursa hiyo ya kufanya maandalizi hayo, na maandalizi hayo yakija kwetu tutashirikiana na mheshimiwa diwani kuhakikisha mnapatiwa kitongoji halali. CCM oye! Ndugu zangu, kuna changamoto kubwa sana ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Mwenyekiti wangu wa vijana ameongea, lakini na mimi katika hili nataka nijazie nyama. Tumekubaliana sisi kama chama, tumekubaliana na serikali yetu ya wilaya ya Kiteto na tumeiagiza kuanzia mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 10, kwa sababu kila mwaka unapofika kipindi cha kilimo ndio migogoro ya wakulima na wafugaji inaanza. Tafsiri yake ni kwamba serikali haijawahi kumaliza mgogoro huu. Sasa tumeona njia nafuu au njia nzuri ya kumaliza mgogoro huu ni kwenda kusimamia haki. Tumekubaliana kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10 ndio kipindi pekee tutakachokwenda kumaliza migogoro hii ya ardhi. Na tumesema tusipoweza kuimaliza ndani ya kipindi hicho, watu wakianza kulima, watu wasisumbuliwe kwenye maeneo yao ya kilimo. Tumekubaliana kama ifuatavyo. Kwanza, tutatembelea maeneo yote ya malisho ambao wanalalamikia yamevamiwa na wakulima. Lakini tukiri kwa utafiti uliofanyika, imeonekana maeneo mengi sana ya malisho yanalimwa na wafugaji wenyewe. Lakini tumebaini maeneo mengi sana ya malisho yameuzwa na wafugaji wenyewe. Lakini tumesema tunakwenda kuielekeza serikali kama ifuatavyo. Tukienda kubaini kuna mfugaji analima kwenye eneo la malisho, ataliachia hilo eneo bila kufidiwa chochote. Lakini pia tukibaini Kuna eneo la malisho limeuzwa na mfugaji, tutaielekeza serikali isimamie zoezi hilo na kuhakikisha yule mfugaji aliyouza eneo la malisho amlipe fidia yule mkulima aliyouziwa na yule yani yule mfugaji aliyomuuzia mkulima amlipe zile gharama za yule mkulima, akatafute shamba eneo lingine, aliachie eneo la malisho libaki wazi. Lakini pili, tukikuta kuna eneo la malisho limeuzwa na kiongozi wa serikali ya kijiji na yeye ni Mswahili, hana mifugo, tumeielekeza serikali waende wakachukue eneo lake, akubali mwenyewe, amkabidhi yule aliyomuuzia mtu katika eneo la malisho, ili yule mtu aliyouziwa abaki salama na eneo la malisho libaki salama. Lakini tukija kubaini kuna mkulima kavamia hilo eneo, hajauziwa na mtu, hajapewa na serikali ya kijiji, ameingia kwa sababu amekuta ni pori liko wazi, eneo hilo litarudishwa katika eneo la malisho na hatafidiwa mtu kitu chochote. Mimi nataka niwe mkweli, niwe muwazi. Tunahitaji migogoro hii iwe imefika mwisho. Kuna migogoro mingi sana inaendelea dhidi ya wakulima na wafugaji. Leo mnasikia hapa, nyewe wenyewe mmehoji, kuna wafugaji wanalishia mashamba ya watu. Hii inasababishwa na maeneo ya malisho mengi kutokuwa wazi. Kwa hiyo inapofika kipindi cha masika, mifugo inakosa mahali pa kwenda kupumzika na kujipatia malisho, badala yake lazima ataenda kulisha kwenye mashamba ya watu. Migogoro hii haitaisha. Sasa tumekuja na mbinu ya kuhakikisha tunamaliza mgogoro huu bila kumwonea mtu yoyote. CCM oye! Lakini sababu tunafahamu asili ya migogoro hii imeanzia wapi. Lakini nikiri, maeneo mengi ya migogoro hii ilipo inasababishwa na viongozi wetu wa serikali za vijiji. Wao wanafahamu namna walivyopanga mipango bora ya matumizi ya ardhi, lakini wanashindwa kusimamia mipango hiyo. Na hili mmeliona hata leo kwenye mkutano huu, eneo la Enserwandare. Leo wafugaji wanasema ni eneo la malisho, lakini viongozi wa serikali za vijiji wanasema ni eneo la makazi na kilimo. Lakini watu wameingia kwenda kulima hawakupewa kwa mujibu wa sheria, na viongozi wa serikali ya kijiji wapo na wameona, na watu wanaendelea kulima na hawajachukuliwa hatua yoyote. Leo ukitaka kuondoa wale watu, ina maana tunaanzisha mgogoro mwingine mpya. Sasa niendelee kuwaomba na kuwasihi kupitia mkutano huu, viongozi wote wa serikali ya vijiji waende wakasimamie mipango bora ya matumizi ya ardhi. Hii itatusaidia kutufanya sisi tuwe salama, itatuondoa kwenye migogoro hii ambayo tunaamini tukishirikiana sisi wenyewe, wala hatutamhitaji waziri kuja kutatua mgogoro huu, wala hatutamhitaji mheshimiwa mbunge kuja kutatua mgogoro huu, wala hatutahitaji serikali kuja kutatua migogoro hii. Badala yake tutamaliza migogoro hii bila kushirikisha mtu yoyote tofauti na sisi. CCM oye! Niliona kuna barua nililetewa mimi kama mwenyekiti wa chama, nakala. Mgogoro wa Enserwandare amepelekwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Hivi leo tujiulize, kama sisi tutakuwa tumeshindwa kutatua migogoro yetu, mkuu wa mkoa ana uwezo wa kuja kumaliza migogoro yetu? Na kama sisi tukishindwa, mkuu wa mkoa atawezaje? Sasa tujitahidi, na mimi nataka niwaambie, nitakuwa kiongozi wa kwanza ama wa mfano ndani ya wilaya hii ya Kiteto kwenda kusimamia na kuhakikisha migogoro yetu tunaimaliza wenyewe bila kusumbua viongozi wa juu.